Historia yao si taifa ambalo linatisha sana kwenye mpira, lakini kutokana na hiyo huo kuwa upande mmoja wa magharibi na kuwa na utamaduni ambao unafanana kwa kiasi fulani, inaweza ikawa pia ni moja kati ya mechi ngumu zaidi. Ukiangalia Guinea, wao ni moja kati ya mataifa makubwa, na tumeona pia wameshiriki AFCON mara kadhaa, lakini pia leo wanakuja kwenye CHAN. Na nakumbuka kabla ya kuja kwenye CHAN, kabla ya kuanza safari ya kuja kwenye michuano hii, Serhou Guirassy alipita kwenye kikosi, akajaribu kwenda kuwapa hamasa, kujaribu kuwatia moyo, kwa sababu hawa ni wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya nyumbani. Unapocheza ligi ya nyumbani, unapomwona Serhou Guirassy anakuja kuwapa maneno fulani ya kutia hamasa, basi kuna kitu huwa kinaongezeka. Unajua wanasema kuona ni kuamini. Hapa wengi Guinea, vijana wengi wa Guinea ama wachezaji wengi wa Guinea, wao ndoto zao ni kucheza Europe, kucheza Ulaya, kucheza katika timu kubwa zaidi. Kwa hiyo anapokwenda mchezaji kama Guirassy ambaye amecheza VfB Stuttgart, ambaye sasa hivi anacheza Dortmund, manake kuna kitu kinaongezeka kwa wachezaji kwamba huyu ndiye ambaye tulikuwa tunamuona kama kioo na leo yuko hapa. Kwa maana yake ni kwamba mashindano ya CHAN, mbali ya kwamba wanakwenda kuangalia kama ni michuano ambayo wanataka kwenda kuchukua ubingwa, lakini kila taifa huwa wanasema lina malengo yake. Kuna mataifa ambayo yamekuja hapa kwenye CHAN, lengo ndio ni kuchukua ubingwa pale kama inawezekana, lakini malengo mengine pia kwenye michuano hii ni kujaribu kutoa wachezaji, yani kuuza, yani hapa wamekuja sokoni, wamekuja kwa ajili ya kutafuta sehemu nyingine ambayo inaweza kuwa bora zaidi. Mfano Senegali, ambao kikosi ambacho kilichukua ubingwa kimerudi na mchezaji mmoja tu ambaye alikuwepo kwenye kile kikosi kilichukua ubingwa miaka miwili iliyopita, si ndio? Hivyo wachezaji wengine wote waliobakia ni wapya. Wale ambao hawajaja wengine wamepata, wengi wao wamepata timu nje ya Senegali. Kwa hiyo unaona hiyo plani ambayo watu wanakuja nayo kwamba si kombe tu peke yake, lakini ni sehemu ambayo tunaenda kupata nafasi ya kuonekana, tunaenda kupata nafasi ya, kwa sababu hivi tunavyozungumza mawakala tayari wapo kutoka Kenya, kutoka nchi za magharibi wapo, kwa maana magharibi, kwa maana nchi za Ulaya wapo, ambao wapo Kenya, wapo Tanzania, wapo na kule Uganda, wanatazama wachezaji gani ambao wanaweza kuwachukua. Na labda tofauti inakuwa tofauti moja tu kati ya wachezaji wengi wa nchi za magharibi na upande wetu huu. Wenzetu wana ile wanasema connection, wana njia za kupita, yani ule mtandao wanao, kwa sababu hawa wanakuja mawakala, wanakuja kwa ajili ya kuangalia.
Network,
Mtu anaelekezwa kabisa kwamba nenda kamwangalie mchezaji anaitwa Deo, anavaa jezi nambari 5, kamwangalie. Kwa hiyo akija, tofauti na mimi na wewe Deo au mimi na wewe Salama, tunaweza kwenda kwenye mashindano au tukaenda uwanjani Licha tu ya kuburudika, yaani tunakwenda lakini hatujui kama tutampata mchezaji mwenye vigezo ambao tunavitaka au tutamkosa.
kuburudika.
Yaani kama mnakwenda kubahatisha. Sasa hawa mara nyingi especially hawa nchi za magharibi Afrika, wao kuna watu wanakuja kabisa sababu mtazame mchezaji fulani, mtazame mchezaji fulani, mtazame mchezaji fulani. Kwa hiyo kwao inakuwa kidogo na rahisi, lakini pia maeneo ambayo wametoka, kwa sababu wengi kule ni francophone. Francophone wana hiyo wana connection ama wana network na Wafaransa. Kwa hiyo kwao inakuwa ni rahisi sana kwenda kule Ufaransa na kwenda kuanza maisha mengine. Lakini kikubwa ni kuangalia nini ambacho kinaweza kikajitokeza mbali ya kuchukua, kwa sababu timu ziko 19, sio kila timu inaweza kuwa bingwa, bingwa atatoka mmoja. Kwa hiyo wengine pia wanajiongeza na malengo mengine kwamba tupeleke wachezaji ambao kesho na kesho kutwa wataisaidia national team ya timu husika.
FM.